Karibu mfuatiliaji wa channel yetu pendwa. Leo ninakufundisha jinsi gani ya kuconvert audio. Maanake audio yenyewe ambayo ina MB kubwa tunaipunguza inakuwa na MB ndogo. Kama ilikuwa na MB 100 au GB 1 inakuwa na MB 32, au ilikuwa na MB 32 inaipunguza mpaka inakuwa na MB 3. Umeona eh? Kitu cha kwanza kufanya, unaenda Play Store, download audio compressor, faili lake lipo hivi. Halafu ukisha download bofya. Ukishalibofya hapa, okay, hapa nilikuwa nimeachia njiani, ngoja nikate nianze na upya. Ngoja nikate naanze na upya nikuoneshe jinsi gani ambavyo inaweza. Ukishabofya ifungua inafunguka hivi. Ikishafunguka hivi unabofya hapa, ikija hivi unachagua kama nyimbo yako ipo kwenye memory au internal storage. Nachagua kwenye internal storage hapo. Mimi nyimbo yangu ndio ipo hapo. Sasa nyimbo ipo kwenye faili gani? Hapa nimefanya imekuja. Faili sasa ipo. Mimi nyimbo yangu ninayotaka kuifanyia jambo ipo hapo kwenye download. Haya. Hapa mengine ambazo zimetiwa kivuli ni video, zingine ni PDF. Sasa hizi zingine zote ni audio zimekuja hivi. Sasa nyimbo yangu ninayochagua ni hii hapa, Agape na MB 10. Ina MB 10 kama unavyoona hapa chini, Agape Gospel Band wazee 24 ina MB 10. Baada hapo unakuja hapa chini imeandikwa hapa compressor. Hii application inakwenda pita matangazo kama hivi unavyoona hapa juu, lakini hayana maana. Kwa unashuka hapo kwenye compressor na compressor hivi. Haya. Hapo kabisa imekuletea faili moja size hiyo 10. Sasa kwenye hapa output configuration, manake ukisha export hiyo audio yako iende wapi, kwenye faili gani, iwe rahisi wewe kuipata. Unabofya hapa browser, unachagua wewe iende wapi. Kwa mfano mimi hapa nataka kuchagua na iende hapa juu kabisa internal, hapa memory. Kwa hiyo ninakotaka iende kwenye memory faili ninalotaka, ili hapa limeandikwa Elisha, na hapa chini nimekuandikia allow access to Elisha, na bofya haya ya maandishi ya blue haya pap, wanakuambia allow, una allow. Kwa hiyo hapa chini imebadilika, imekuja Elisha, si ndio? Hasa hapa kwenye compressor mode unaweza kuweka simple, alafu akamshale unaweza kukapandisha. Hii ni high value means greater compression. Kama hutaki hapa kwenye simple, unakuja kwenye advanced. Hapa kwenye advanced una set kabisa bit rate. Kwa mfano mimi na set bit rate 128 hii hapa. Frequency naweza kuseti hii hapa 44,100. Kwa channel hizi naweza kuseti stereo au mono hivyo. Lakini kama hutaki unaweza kubofya hivi, lakini maandishi yamebaki hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo haina vyovyote jinsi unavyochagua wewe, yani unavyochagua. Baada hapo mimi nachagua simple, lakini unaweza kuchagua advantage kulingana na mahitaji yako ya wewe. Kwa lakini baada hapo napiga start. Kule ilikuwa na haya matangazo yamekuja hivi, unakata tu hapo juu yanatoka, lakini huko inaendelea. Inaendelea ku export hapo kwa asilimia kama unaona. Hii application haichagui hata kama una audio yako ina GB, ina sijui ngapi, ina compressor chapo yani, lakini sauti inabaki vile vile, quality yake vile vile, sauti yake inabaki vile vile. Kwa hiyo kama tufuzidi kusubiri kuendelea ku export, kama mara yako kuitazama channel hii, naomba usahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia, na wenzio waweze kupata. Na pia kama kuna kitu unataka kukijua, unaweza kuandika hapo chini, unatuambia kitu gani unataka kukijua ambacho kinahusiana na matumizi ya simu, alafu tuambie ili tufundishane hapa hapa kwenye darasa letu jema la teknolojia. Watu wengi wanaweza kuwa wanapenda nyimbo fulani, lakini na MB kubwa, memory yao pengine 128, alafu nyimbo ina MB kubwa. Lakini ukiona hii hapa inapunguza kabisa ile MB pia, kama ilikuwa GB inapunguza kabisa, inakuwa ndogo. Kwa hiyo memory yako ndogo, lakini ukajaza vitu vingi sana. Ukajaza vitu vingi sana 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 sana. Masomo haya ni endelevu ambayo utakuwa unapata kwenye channel yetu hii. Maana tulisimama kwa muda, lakini sasa tumerejea.
Tumerejea kwa speed ya 4G. Mwambie jirani yako speed ya 4G. Pia nikuombe usubscribe. Sasa bofya basi hapo subscribe ndugu yangu, bofya. Wewe bofya. Kwa hiyo tunaenda ku export. Kwa hiyo tukiexport hapo tunakuwa tayari tumeshamaliza. Yaani ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Sana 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 sana. Na pia masomo yetu yatakuwa mengi mengi. Kwa hiyo ambapo application nyingi za simu tutakuwa tunazitumia. Application za video, application za audio kama hivi, masomo kama haya, zinakuwa zinakuja. Zinakuwa zinakuja kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo wewe usikae mbali na channel yako, uendelee kufuatilia. Uendelee kufuatilia, waambie na majirani kwamba tumerudi kwa moto wa 4G. Sasa kwa export kwake inaenda taratibu kwa sababu ni MB zimekuwa nyingi, MB 10. Lakini zinapungua kabisa, yani mpaka utaanza kuenjoy. Unasema nimechelewa wapi kuvipata hivi vitu. Mambo haya yanawezekana, kwa mambo haya yanawezekana sana sana sana. Mambo yanawezekana. Tunaona kabisa ina export inamalizia. Inamalizia kabisa hapo. Nataka kumalizia taratibu. Kwa mpaka hapo tayari